Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, ninayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana NGOs kwa upande wa Tanzania Bara. Binafsi kabisa nawapongeza sana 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 kamati kuu yetu ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi makini kabisa mahiri wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nasema hivi nawapongeza kwa sababu mchakato huu wa kutafuta mgombea uspika ni jambo ambalo la kitofauti sana ambalo limetokea kwenye historia yetu ya Tanzania. Na kwa mantiki hiyo ilikuwa imeleta sintofahamu nyingi, lakini kwa hekima kubwa sana ya kamati kuu wamefanya uchambuzi kati ya wale wagombea 71 waliojitokeza, wameweza kumteua Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye alikuwa ndio naibu spika kuwa mgombea wa uspika. Jambo hili ni jambo kubwa sana na jambo la kupongezwa sana kwa sababu kwanza kabisa imetuongezea imani kubwa sisi kama wabunge kuona ya kwamba ni namna gani ambavyo kamati kuu inathamini na inatambua uwezo wa wabunge ambao wapo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumefarijika sana kwamba mgombea nafasi ya uspika kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ametokea miongoni mwetu. Na mimi naweza nikasema Dr. Tulia Ackson nimemfahamu tokea mwaka 2017 nilipopata bahati ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT nikiwakilisha mkoa wa Kagera, na kupitia baraza lile wakanipitisha kwa kura zilitosha, nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT. Na katika kipindi hicho cha 2017 mpaka 2020 kabla sijaingia kwenye ubunge, amekuwa ni mama hodari, mama shupavu, mama ambaye amekuwa ni mwalimu wetu sisi wote, na hata pale ambapo amekuwa akiona kwamba huyu binti au huyu mama ana kitu ndani yake, amekuwa mwepesi sana kuwa mwalimu wa kujitolea. Kwa hiyo ule ualimu wake na namna ambavyo alivyo, hata ukiuliza wajumbe wote wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania, kwa hakika dakika hii wote wanafurahia uamuzi huu wa kamati kuu wa kumpitisha jina la Dr. Tulia Ackson kuwa mgombea uspika kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini halikadhalika nimekuwa mbunge kwa mara ya kwanza tokea mwaka 2020 mpaka sasa, ni kipindi kama takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Nachoweza kusema katika kipindi chote hichi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mwepesi kufikika. Muda wote unaweza ukamtumia message, ukaomba ushauri. Amekuwa ni mwepesi hata kutuelekeza namna ya kuchangia bungeni, namna ya kuwasilisha hoja zetu, na hata pale ambapo tunakosea amekuwa ni mwepesi kutuelekeza na kutambua kwamba tu kwenye ugeni. Kwa hiyo kwa hayo pia yanadhihirisha kwamba kiti anakiweza. Lakini nikiongezea pale ambapo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akiwa naibu spika alipokuwa akiketi kwenye kiti anaendesha vikao vyetu vya bunge, pasi na shaka kila mtu alikuwa anafurahia namna ambavyo anaendesha mijadala ndani ya bunge, namna ambavyo anampa kila mtu haki sawa ya kuchangia, namna ambavyo anatoa uhuru kwa kila mtu kuchangia kila anachotaka. Kwa hiyo inaendelea kudhihirisha kwamba mama huyu kiti cha uspika anakimudu. Lakini sanjari na hayo, si mara ya kwanza chama chetu Chama cha Mapinduzi kupitisha mgombea mwanamke wa uspika. Ilishafanya hivyo kwa Mheshimiwa Mama Anna Makinda. Kwa hii inaendelea kudhihirisha namna gani ambavyo chama chetu kimekomaa kisiasa, kimekomaa kidemokrasia, lakini pia kimekomaa katika haki sawa za kijinsia. Kwa kumalizia, napenda sana kuwashukuru sana kamati kuu yetu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha umoja na mshikamano baina yetu ndani ya bunge, kwa sababu kwa kuturejeshea Dr. Tulia Ackson kuwa ndio mgombea wetu wa uspika wa Chama cha Mapinduzi, hiyo imetupa sisi imani kubwa sana na hamasa kubwa sana. Na zaidi ya yote, Dr. Tulia Ackson amekuwa naibu spika kwa miaka 5, amekuwa naibu spika pia katika kipindi hichi cha mwaka na ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo pasi na shaka hapata kuwa na msukosuko wote katika namna ambavyo kazi za bunge zitaendelea kuendeshwa, kwa sababu anayo historia, anajua pale tulipoishia. Kwa hiyo tutaendelea, hakuna kitakachoharibika, na bunge litaendelea kuishauri serikali katika uimara mkubwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi hii kuwasihi sana wabunge wenzangu, tutakapokwenda kwenye kikao chetu cha kamati ya wabunge wa CCM, Tukahakikishe tunampa kura zote za ndio Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na vivyo hivyo pale ambapo tutafanya zoezi hili ndani ya Bunge. Lakini niwahakikishie Watanzania, yani hili swala halina mjadala. Sasa hivi sisi wote wabunge tuko tunafanya pati na sherehe. Tunaishukuru sana kamati kuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Asante.